Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa wasema wahitaji dola bilioni 29 ili kuhudumia watu milioni 168 kwa mwaka 2020. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema nchi 64 zinahitaji fedha kwa ajili ya kunusuru maisha ya watoto. Na leo mashinani tunaangazia masuala ya elimu na ulemavu nchini Uganda. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, pia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha. Leo ni Disemba 4 mwaka 2019. Karibu tuwe sote. Tuanze na masuala ya kibinadamu. Watu zaidi ya milioni 168 kote duniani kwa mwaka 2020 watahitaji msaada wa kibinadamu na ulinzi katika migogoro inayoendelea kwenye nchi zaidi ya 50, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA. Tupate maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Akizindua ombi kwa wahisani la msaada wa dola takriban bilioni 29 hii leo huko mjini Geneva, Uswisi, wakati wa uzinduzi wa ripoti ya kimataifa ya mtazamo wa masuala ya kibinadamu, mkuu wa OCHA Mark Lowcock amesema athari za mabadiliko ya tabia nchi, milipuko ya magonjwa na vita vya muda mrefu vimesababisha ongezeko kubwa la watu milioni 22 wanaohitaji msaada wa kibinadamu kwa mwaka jana. Ameongeza kwamba
In 2020, nearly 168 million will need humanitarian assistance and protection.
Mwaka wa 2020, karibu watu milioni 168 duniani kote watahitaji msaada wa kibinadamu na ulinzi.
That represents humanitarian assistance and protection.
Hii inawakilisha takriban mtu mmoja kati ya watu 45 duniani.
That represents about one person in 45 in the planet.
Hii ni idadi kubwa kabisa katika miongo kadhaa.
It is the highest figure for decades.
mwenendo mwingine unaotia hofu kwa mujibu wa Bwana Lowcock ni vita vya silaha ambavyo amesema vinaua na kujeruhi idadi kubwa ya watoto. Zaidi ya 12,000 waliuawa kujeruhiwa mwaka 2018 na mwaka huu 2019 umekuwa mbaya zaidi, lakini pia vitendo vya ukatili na ubakaji kwa wanawake na wasichana. Kuhusu mgawanyo wa fedha za msaada zitakazopatikana, Bwana Lowcock amesema zitasaidia kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo,
The UN and partner organizations, the Red Cross and
Umoja wa Mataifa na mashirika wadau, shirika la Msalaba Mwekundu, mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na washirika wengine tunaofanya nao kazi, tutakuwa tunalenga kuwasaidia watu milioni 109 walio hatarini zaidi kupitia mipango 21 ambayo imeainishwa kwenye ripoti ya mtazamo wa kimataifa wa masuala ya kibinadamu. Msaada huo utahitaji ufadhili wa dola bilioni 29.
require funding of $29 billion.
nchi zitakazohitaji msaada zaidi ni Yemen, Afghanistan, Burundi, Iraq, Syria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR.
Tukisalia na masuala ya kibinadamu, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa ombi lake la dharura la dola bilioni 4.2 ili kuwasaidia watoto milioni 59 katika msaada wa kuokoa maisha kwenye nchi 64 kote duniani. Hili ndio ombi kubwa zaidi na ni mara tatu zaidi ya ombi lililotolewa mwaka 2010. Jason Nyakundi anaeleza zaidi.
Mmoja kati ya watoto wanne wanaishi katika nchi zinazoathiriwa na mizozo na majanga, kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore. Anasema watoto wengi zaidi walilazimika kuhama makwao wakiwa kwa dharura wanahitaji ulinzi na misaada. Idara inayoshughulikia huduma za kibinadamu kwa watoto ya UNICEF ina malengo ya kuwapa watoto walioathiriwa na mizozo na majanga na maji, huduma za usafi, lishe, elimu, afya na huduma za usalama, wakijumuisha watu wazima. Ombi hilo litatoa huduma za dharura kwa watu milioni 95. Maombi matano makubwa zaidi ni kwa wakimbizi wa Syria na jamii zinazowapa makao nchini Misri, Jordan, Lebanon, Iran na Uturuki kwa dola milioni 864.1, Yemen dola milioni 535, Syria dola milioni 294.8, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo dola milioni 262.7 na Sudan Kusini dola 180.5. Uwezo wetu wa kuwasaidia watoto kuanzia wakati janga linapotokea hadi wakati watarejea maisha yao ya kawaida inahitaji ufadhili unaopatikana kwa haraka na ambao sio wa kutumika katika nchi fulani au swala fulani, ufadhili ambao unatusaidia kuokoa maisha zaidi, alisema Fore. Mwaka 2019 ufadhili unaopatikana kwa haraka uliwezesha UNICEF kuchukua hatua za haraka katika masuala ya usalama na kwa watu wanaohama makwao nchini Burkina Faso na Mali, nchi mbili ambazo maombi yao yalipata ufadhili mdogo.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo leo tutapata ujumbe kutoka kwa Mwalimu Joy ambaye anafundisha shule moja huko nchini Uganda yenye watoto wenye ulemavu.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na unafuatilia habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia unatupata kwenye televisheni mbalimbali wa shirika. Unaweza kutembelea pia wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, kujifunza Kiswahili na pia makala. Jina langu ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Kundi la nne la wakimbizi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR waliokuwa wamekimbilia nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC limerejea nyumbani na kulakiwa na kamishina mkuu wa wakimbizi duniani Filippo Grandi, huku akiwa na matumaini ya maisha mapya. Arnold Kayanda amefuatilia, hii hapa taarifa yake.
Eneo la Zongo kando mwa mto Ubangi unaotenganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, wakimbizi kutoka CAR wakipanda chomboni tayari kurejea nyumbani baada ya hali kuwa shwari. Wakimbizi hawa 200 ikiwa ni wanawake, wanaume na watoto hawakuficha hisia zao za kurejea nyumbani. Wanasema asante DRC, asante UNHCR, Jamhuri ya Afrika ya Kati, nchi yangu nzuri. Punde wanawasili bandari ya Bangui na miongoni mwao ni Marie Joseph Demba.
Matumaini yangu ni kwamba nimerejea nchini mwangu. Sasa nataka nchi yangu initunze. Tuko wengi hapa na kuna watoto, watu walio hatarini. Tunataka serikali itusaidie.
Reno Mawina ni mhandisi wa ujenzi mwenye umri wa miaka 42 ambaye alikimbia ghasia mjini Bangui mwaka 2013. Yeye ana familia ya watu 7 na watoto wake wawili walizaliwa ukimbizini, na sasa baada ya kurejea anasema,
Oui, la crainte est que nous ne voulons pas
Hofu ni kwamba kilichochochea ghasia bado kinaweza kutokea tena. Hatuna uwezo wa kukabiliana nacho tena. Tuna matumaini kuwa watoto wetu wamerejea kwenye mazingira ya amani.
que nos enfants reviennent dans une condition de la paix.
Na anayewalaki si mwingine bali ni kamishina mkuu wa shirika la wakimbizi duniani UNHCR Filippo Grandi, akiwa na waziri wa masuala ya kibinadamu wa CAR. Bwana Grandi anasema ingawa kuna changamoto za kukidhi mahitaji yao, ukweli ni kwamba kurejea kwao
C'est un geste de confiance dans le futur de la paix. Et je pense que justement parce que c'est un geste de courage, courageux, confiance, nous devons le soutenir et nous devons œuvrer comme il l'a souhaité cet après-midi.
Ni dalili ya kuwa na imani na mustakabali wa amani na ni ishara ya ujasiri na imani kwenye amani. Tunapaswa kuendelea kujenga mifumo na mipango nchini kote hapa CAR baada ya machungu yote, ili kila mtu aweze kuchukua hatua hii ya kurejea nyumbani.
Nous devons continuer à travailler pour que les conditions, ce geste crucial de retour dans leur propre foyer.
Wakimbizi hawa wanarejea nyumbani tangu wakimbie CAR miaka 6 iliyopita.
Na sasa ni mashinani kama nilivyokuahidi, ambapo hii leo Mwalimu Joy wa programu ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF anasema imesaidia watoto wenye ulemavu kupata elimu kama watoto wengine nchini Uganda.
When I first started in this school 10 years ago, the interaction
Nilipoanza kufundisha shule hii miaka 10 iliyopita, utangamano baina ya wanafunzi wenye ulemavu na wasio na ulemavu haukuwa kama hii leo.
those days it was like, this one is deaf,
Zama hizo ilikuwa kama, huyu ni kiziwi, sitaki kuzungumza naye.
but now, since the introduction of these new device systems, you see an ordinary child who is not deaf is sitting with the deaf child.
Lakini sasa tangu kuanzishwa kwa mifumo hii ya vifaa vipya, unaona mtoto wa kawaida ambaye si kiziwi ameketi na mtoto kiziwi.
These learners are also learning the sign language so that they can be able to help the deaf children.
Wanafunzi hawa pia wanajifunza lugha ya ishara ili waweze kuwasaidia watoto viziwi. Wanaweza kusoma pamoja, wana uwezo wa kuulizana, ninawezaje kubonyeza hii?
They are able to learn together.
Nitaendaje kwenye mada hii?
They are able to ask each other, how can I press this?
Imewakusanya pamoja kama familia moja.
How can I go to this topic? It has brought them together as one family.
Asante sana Mwalimu Joy kwa ujumbe huu ambao unatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Na kukumbusha unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukajifunza Kiswahili, makala na pia habari kwa picha. Kwa niaba ya wote walioshiriki na mpiga picha yangu hii leo Arnold Kayanda, naitwa Flora Nducha anasema asante sana, kwa heri kutoka NewYork.
Akizindua ombi kwa wahisani la msaada wa dola takribani bilioni 29 hii leo huko mjini Geneva, Uswisi, wakati wa uzinduzi wa ripoti ya kimataifa ya mtazamo wa masuala ya kibinadamu, mkuu wa OCHA Mark Lowcock amesema athari za mabadiliko ya tabia nchi, milipuko ya magonjwa na vita vya muda mrefu vimesababisha ongezeko kubwa la watu milioni 22 wanaohitaji msaada wa kibinadamu kwa mwaka jana. Ameongeza kwamba
In 2020, nearly 168 million people will need humanitarian assistance and protection.
Mwaka wa 2020 karibu watu milioni 168 duniani kote watahitaji msaada wa kibinadamu na ulinzi.
That represents humanitarian assistance and protection.
Hii inawakilisha takriban mtu mmoja kati ya watu 45 duniani.
That represents about one person in 45 in the planet.
Hii ni idadi kubwa kabisa katika miongo kadhaa.
It is the highest figure for decades.
mwenendo mwingine unaotia hofu kwa mujibu wa Bwana Lowcock ni vita vya silaha ambavyo amesema vinaua na kujeruhi idadi kubwa ya watoto. Zaidi ya 12,000 waliuawa kujeruhiwa mwaka 2018 na mwaka huu 2019 umekuwa mbaya zaidi, lakini pia vitendo vya ukatili na ubakaji kwa wanawake na wasichana. Kuhusu mgawanyo wa fedha za msaada zitakazopatikana, Bwana Lowcock amesema zitasaidia kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Kwa mujibu wa ripoti hiyo,
The UN and partner organizations, the Red Cross and
Umoja wa Mataifa na mashirika wadau, shirika la Msalaba Mwekundu, mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na washirika wengine tunaofanya nao kazi, tutakuwa tunalenga kuwasaidia watu milioni 109 walio hatarini zaidi kupitia mipango 21 ambayo imeainishwa kwenye ripoti ya mtazamo wa kimataifa wa masuala ya kibinadamu. Msaada huo utahitaji ufadhili wa dola bilioni 29.
require funding of $29 billion.
nchi zitakazohitaji msaada zaidi ni Yemen, Afghanistan, Burundi, Iraq, Syria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR.